Yes bwana, mambo vipi? Leo nataka nikupeleke Coco Beach Masaki. Unapajua Coco Beach wewe? Kama hujafika muda mrefu, basi hapa nilipo kituo kinaitwa Macho. Hapa Macho ni kuna pilika pilika tofauti tofauti, kuna watu wa bodaboda wako hapa. Kwa hiyo ukitaka kwenda Coco Beach utashukia hapa Macho, haijalishi unatoka Mawasiliano, Morocco, Kariakoo, wewe shuka hapa Macho. Then baada ya hapo, hii njia unayoiona hapa, hii inatoka Masaki, basi kwa wale wanaoenda town, kutoka Masaki kwenda huko. Lakini hii kama unavyoona hapa, hii inatokea Mawasiliano na Morocco kama unaelekea Masaki, njia hii hapo unayoiona. Lakini hapa hii ndio njia sasa inaenda Coco Beach Masaki. Coco Beach ndo hapa. So kuna bajaji na usafiri tofauti tofauti unaoweza kukufikisha Coco Beach. So hapa waga zinapakigi bajaji na pikipiki na vitu tofauti tofauti. So unaweza ukachukua hapa bajaji ni jero tu kuelekea Coco Beach. Oya, twenzetu Coco Beach nikakuonyeshe Coco Beach na harakati zake za mtaa. So wazee wangu wa kazi, nimefika hapa maeneo ya Coco Beach na watu ni wengi tofauti tofauti. Hii njia ndo inayotokea maeneo ya Macho. Kituo cha daladala cha Macho ndo hii njia. Hii njia inatoka town, wale wanaotoka Kariakoo na maeneo tofauti tofauti ya kutoka Kariakoo, na huku inakoendelea ni maeneo ya Oysterbay na maeneo mengine tofauti tofauti. Na hapa kama unaweza kuona kuna vibanda tofauti tofauti kwa wale ambao wanapenda kula vitu vyao vile, kama nataka mambo ya soda, miogo na vitu tofauti tofauti. So mfano kama hapo hivi umeona wanauza miogo na vitu tofauti tofauti, jero, buku, vile wewe unavyokuwa unataka. Kama unaweza kuona hii ni mandhari tu ya Coco Beach huku upande wa kwenda town. Wako hapa na huku kama unaweza kuona ni maeneo kama unaelekea Masaki. Ngoja ni mtafute mwendeshaji wa ile dude, sijui ni nani anayekodisha ama nini. Ngoja nimtafute. Wewe boss, shwari. Uko unahusika hapa? Anahusika hapa yuko wapi? Sawa. Nataka nipige naye story hapa, ila sio mbaya. Naenda hivi basi, nitarudi baadaye baadaye kuja kuongea naye kama atakuwepo hapa, niweze kumuuliza mawili matatu kutokana na harakati za hilo dude. So nimekuja hapa, kuna sehemu hapo anachezesha michezo tofauti tofauti. Hii michezo ya kubahatisha, si ndio? Oya, shwari. Nimefika hapa, nimekutana na jamaa hapa, yeye anachezesha mchezo wa bahati nasibu. Unarusha hivi ndo unafanyaje huu mchezo mwanangu?
Huu hapa huu unachukua unanunua kilingi kimoja 100, unarusha, inapoingia kwenye hela, ikiingia tu kwenye hela ringi unachukua tu kama hivi. Ikiingia tu kama hivi unachukua hela. Ikiingia hapa kwenye soda hapa, unaondoka na soda yako. Ikiingia kwenye biskuti tu kama hivi tu unaondoka na biskuti yako.
Okay. Kwa hiyo mtu ananunua hicho kidude shilingi 100 afu anabahatisha sehemu yoyote. Kuna mbona sijaona 10,000 au unaogopa kulia mwanangu? 10,000 iko wapi? Mimi nataka sehemu yenye 10,000.
Hamna, ndo kwanza mchezo ndo unaanza au mpaka baadaye baadaye kwanza watu wakijaa
Kwamba hadi utengeneze faida, si ndio? Okay. Niko hapa kwa ajili ya kujaribu na mimi, je, nitapata au nitakosa? Oya wanangu, mniombee nipate hili dude. So hapa mimi nataka ninunue shilingi ngapi? Shilingi 100? Okay, shilingi 100 yangu hii hapa. Nataka nijaribishe. Je, nitaweza? Kwa hiyo hapa naruhusiwa kurusha sehemu yoyote, si ndio?
Unasimamia hapo kwenye huo.
Kumbe kuna sehemu hapa, kuna beri hapa kwamba mtu asivuke asije akafanyaje kubahatisha. Oya wanangu, nimeitamani 5,000 ile pale. Nitatoboa. Oya, hii hapa sasa. 5,000 yangu, 5,000 yangu. Kwa hiyo lazima iingie yote, si ndio? I say, sasa mwanangu unajua itakuwa ngumu eh. 5,000, 5,000. Oya, nimekosa. Ila sio mbaya, ngoja ni test mara ya pili. Nione. Je, nitaweza kutoboa? Oya wanangu mniombee basi, au sio? Mtoboe. Ingia ingine.
Hapo kwa twende watu wawili na mimi nataka
Shika hiyo.
Hebu nige viwili.
Nataka nijaribishe tena. Hapo wewe mwanangu, hebu ngoja unielekeze kitu kimoja. Nasikia bwana, hii michezo hii kuna namna fulani nyewe mnafanya ujanja ujanja mtu asipate. Hii ina ukweli gani?
Hii hamna.
Haina.
Hii kama nasibu.
Ikaa ni bahati nasibu tu, haina ujanja ujanja kweli.
Hiyo kwa shabaha yako tu.
Shabaha yangu.
Eh.
Ah, I say. Sasa oya wanangu, 5,000 iende isiende? Sema tamaa mwanangu sio mbaya, sio nzuri mzee wangu. Ngoja nijaribishe 5,000 tena.
Niongeze vingine.
5,000, 5,000, 5,000. Oya, nimekosa wanangu. Hamjaniombea sio mbaya. Next time. Tisha. Oya, usichukulie poa. Huu mchezo mwanangu ni mgumu kinoma. Labda kama wengine mnaweza kutoboa na vitu vingine kama hivyo, ila mimi mwanangu nimeshindwa. Shout out sana bwana Rashid. Haina noma, nitakuja siku nyingine. Kazi yake anauza vitu tofauti tofauti, bites bites na vitu vingine kama hivyo. Wacha niende nikapiga naye story alafu nitakuja nikuelekeze. Kama amekuwa mgumu kidogo kuweza kuongea, wacha nipige story na mshikaji wangu mmoja hapa, nimembamba hapa za huku Coco.
Yeah.
Oya mwanangu, anakuita nani?
Ah, mi kwa majina wananiita Momo.
Momo.
Yeah, man.
Momo, waga unapenda kuja Coco Beach, si ndio?
Hamna, sio mara kwa mara.
Sio mara kwa mara. So kivitu gani ambavyo vinakufanya uje Coco Beach kwa ajili ya kufurahia na vitu vingine?
Ah, vitu ambavyo vinavyonifanya nije Coco Beach ni vitu ambavyo, yani mandhari ya huko tu, ninapokaa najisikia huru na kuweza kufikiria mambo mengi sana.
So kama umestressika nini na vitu vingine kama hivyo ndio unakuja Coco Beach, au sio? Vitu
Hamna tu mwili napo unahitaji kutulia.
So labda wewe stress gani ambazo zinakusumbua mara nyingi nyingi ambazo zinakufanya kwamba labda unakuja hadi Coco Beach kwa ajili ya kujipoza namna hiyo?
Sina hela.
Hauna hela.
Eh, sina hela.
Vipi baby wako alishakusumbua, baby nipe hela, afu ukamwambia?
Hamna baby, kinachonisumbua nacho yeye asumbui wala nini, ila ndo hivyo yani baby kalizika. Sasa kwa kulizika kwake mimi ndo kunanipa mashaka.
Au kwa unapokuja huku unapata peace of mind, unatulia, ukiondoka hapo umeondoka na mipango ya hela, au sio?
Yeah man.
Umesema Momo eh?
Eh bwana.
Oya baby wa Momo, nimeongea hapa na mwana. Ameniambia kwamba yeye asipokuwa na hela basi anakuja Coco Beach kwa ajili ya kufurahi na vitu vingine kama hivyo. Mwanangu Momo, fresh sana mwanangu. Kumbu leo nimekutana na mpiga picha maarufu sana maeneo ya Coco Beach. Yeye yuko hapa, ataenda kutuambia yeye yuko hapa kwa muda gani na mtu anawezaje kuja kupiga picha hapa na price yake ni ngapi. Kwa umaarufu wake aliyokuwa nao, basi watu wote wanaokuja Coco Beach basi wanapiga picha kwake mshikaji. Kwa mwanangu anakuita nani?
Naitwa Jackson Jumanne Mackenzie
Aha, wewe uko Coco Beach hapo kwa muda gani na unapiga picha kwa muda gani?
na mpaka sasa hivi na miaka 8 mpaka sasa hivi ya toka
Miaka 8 huko Coco Beach. Nasikiaga wewe jina lako hapa ni maarufu sana maeneo ya Coco Beach.
maarufu ya
Kwa hiyo unapiga picha kwa pesa ngapi mwanangu? Yaani shilingi ngapi?
mimi shilingi hizi tunapiga, kuna design mbili ya picha, kuna design ya photoshoot na kuna design ya kusafisha picha. Kwa sasa hivi watu sasa hivi wanaingia kwenye mambo ya ulimwengu, sasa hivi watu wanapiga picha za soft.
Ah, kwamba
Soft maana yake unapiga picha unatumia kwenye simu yako, unapost moja kwa moja, inakuwa ni picha nzuri sana.
Okay. Kwa hiyo kuna utofauti wa bei labda na vitu vingine kama hivyo.
Bei kuna utofauti kwa sababu picha ya kusafisha ni watu ambao wanaotoka kijijini ndio wanapiga picha za design za kusafisha ambazo bei zake ni shilingi 2000.
Sawa sawa.
Ile kwa mtu ambaye anatoka kwenye jiji Dar es Salaam, jiji ambao jiji lenye ujuaji, wanapiga photoshoot ambao watu wengi wanajua photoshoot, maana yake ni bei yake ni shilingi 1000 mpaka shilingi 2000.
2000.
Moja kwa moja anatumia kwenye simu.
Sasa kwa umaarufu wako na umahiri wako wa kupiga picha, mimi nataka uambie hapa kwamba watakupataje wakifika Coco Beach moja kwa moja wakutafute.
Wateja wangu wengi wanajua kwamba wakifika Coco Beach wanakuta mtu fulani kwamba ndio mtu maarufu kama mtu kama Jackson. Jackson ni mtu maarufu ambaye hata ukifika tu Coco Beach kumuuliza mtu Jackson, kama mpiga picha Jackson, watamkuta kwa sababu nipo, kwa sababu watu.
Wewe wanakuita nani kaka?
Naitwa Musa Miamba, ni mwenyekiti wa uokoaji, utunzaji mazingira na usalama katika eneo la Coco Beach. Kiufupi Coco Beach ni nzuri sana sana sana, nzuri kabisa. Mandhari yake sasa hivi imekuwa nzuri sana, tofauti na tulikuwa mwanzoni, tulikuwa tunaishi kwenye machaka na nini. Sasa hivi mandhari yetu ni nzuri, inapendeza.
Sawa sawa.
Kila mmoja nadhani imekuwa ni kama sehemu ya kivutio mojawapo.
Ndio.
Tulikuwa tunahangaika kwa miji yetu hii ya Dar es Salaam, tutapata sehemu gani ambayo tutaenda na familia na watoto na watu wengine tuje tu enjoy, tu spend, tu fly kama sehemu zingine, kwa sababu sehemu nyingi watu wanalipia pesa. Huwezi kuingia tu bure, hapana, unaingia kwa kulipia pesa. Lakini sehemu hii imekuwa ni free. Wewe unakuja na familia yako free, una enjoy, una spend na watoto wako, umetoka zako hapa umeondoka. Mfano kuogelea, kuna boya zipo ambazo utazitumia kwa ajili ya kuogelea wewe kama wewe. Ukitaka pengine kuhifadhi vitu vyako, wapo wasimamizi, wapo hapa vijana ambao wanakuhifadhia. Lakini lengo kuu unapofika, kwanza hakikisha unamkuta muhusika. Wapokea wageni mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, wako Kenya, Uganda na sehemu zingine nyingi tofauti, kutokana na eneo lenyewe lilivyo kubwa linavyofahamika na ni maarufu sana.
Lakini hatupo kwa ajili ya yeye wao wanaofikiria kiuni. Sisi tuna watoto, tuna familia, hatuwezi kuja kufanya mambo ya kiuni hapa.
Hapa nimekutana na katibu wa maeneo haya, nataka niambie maboya mtu anapotaka kukodi na kuaje na gharama zake na vitu vingine kama hivyo. So katibu, mambo vipi?
Asee, salama.
Hapa nimekutana na maboya mengi sana. Au mtu akitaka kuja kukodi maboya hapa, ni mtu aina gani hasa anaruhusiwa kuja kukodi maboya hapa au mtu yeyote tu?
Ndio. Kuhusu swala maboya ni mtu yoyote.
Ogopa. Bei ya kukodi boya moja inakuwa ni shilingi ngapi?
Bei zetu hapa ni 500.
Yaani jero tu mtu anapata boya, anachukua boya anaenda kuogelea nayo.
Ya 500 unapata boya.
500.
Ya.
Na hiyo 500 mtu analipa kwa muda gani? Yaani akichukua hadi kuja kurudisha inakuwa kwa muda gani?
Kwa siku za kawaida hizi mtu anaweza tuseme siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa utatumia kwa muda unaopenda mwenyewe, umechoka kwenye maji utatoka. Lakini kwa weekend boya kiukweli unatumia ndani ya nusu sali sali moja.
Sasa kwa nini kunakuwa na utofauti kati ya siku za kawaida na siku za weekend?
Tunafanya hivyo kwa sababu eneo letu hapa ukisema mtu unachukua boya, kwanza pesa tunaingiza ni ndogo, 500. Kwa hiyo boya 500 ukae nalo mpaka jioni, kweli unakuwa unatulostisha.
Sema nafikiri hata kwa sababu ya kiusalama kwamba Jumapili na Jumamosi watu wanakuwa wengi. Kwa hiyo inabidi kila mmoja atumie angalau kidogo, si ndio? Nimeona haya maboya yanakuwa na rangi rangi. So mimi nilikuwa najiuliza kwamba kwa nini haya maboya yanakuwa na rangi rangi? Wewe unafikiri utakuwa na majibu sahihi. Hebu niambie kwa nini maboya yanakuwa na rangi rangi tofauti tofauti?
Haya maboya ni usajili. Kila mwenye boya hapa kasajiliwa na boya lake. Ya, na kwamba mtu unapoingia nalo kwenye maji inatambulika huyu katoka ofisi gani na ni kwa nani.
Sawa sawa. Hata kama mtu akiamua kulitelekeza kwenye maji, mtu akiokota anajua kabisa hii ni boya la mtu fulani.
Halipotei.
Sawa sawa.
Kwa majina naitwa Salim. Mimi ni mtunza fedha wa Coco Beach.
Wewe ni mtunza fedha katika ile renki za uongozi, si ndio?
Kabisa.
Okay, sasa mimi bwana nahitaji tuzungumze kidogo kuhusiana na usalama wa mtu anapokuja hapo Coco Beach. Kwa sababu sometimes mtu anaweza kaa anaogopa kuja maeneo kama haya kwa sababu ya mkusanyiko ya watu. Usalama wake ni kiasi gani kwamba mtu anaweza akafika hapa akafanya mambo yake na akaondoka yuko salama vile vile?
Usalama upo 100%.
100%.
Ni tofauti na zamani. Kama zamani, kama una kumbukumbu vizuri, watu wengi walikuwa wakija huku, sawa, ulikuwa ukapita hivi tu kakatisha, lazima watakupora kama hivyo. Lakini mpaka sasa hivi swala zima la usalama tunashirikiana na jeshi la polisi kiufasaha kabisa. Muda mwingine wanakuja wanapiga patrol wakishirikiana na sisi, kwanza kulinda mali za watu na watu ambao wanakuja katika hii fukwe. Kwa watu ambao tunawapokea, sawa, mali zao ndo kila kitu kuliko na vitu vingine, mali na usalama wa kwake yeye ni kiujumla.
Sasa.
Sawa, hilo la kwanza. La pili, tuna ofisi kama zile ambazo tumetengeneza, sawa, zile ziko kwa niaba ya kutunza vitu vya watu ambao wanakuja kuogelea ama wanakuja kufanya utalii katika fukwe ya Coco Beach.
Sasa.